Jambo wa Pwani na Wakenya kwa ujumla. Waswahili wanasema siku ya nyani kufa miti yote huteleza, na ukweli ukidhihiri uongo hauna nafasi. Jambo ambalo nataka kulizungumza leo, nataka nizungumzie mambo mawili. Ya kwanza, nataka nizungumzie mkutano ambao ulifanywa juzi na viongozi wakiongozwa na kiongozi ambaye ni gavana wa Mombasa. Na katika mazungumzo yake alizungumza kwa uchungu sana. Akasema ya kwamba yeye anakashifu mkutano ambao ulifanyika Kisauni kwa sababu watu wanakumbushwa umaskini wao. Nataka niliweke wazi kwamba na nimtumie yeye katika mazungumzo yangu ya leo, kwa sababu yeye mwenyewe amenukuliwa si mara moja si mara mbili katika vyombo vya habari ya kwamba anasema alikuwa anauza mahamri na mbaazi, vitumbua mitaani Kisauni kabla hajafika mahali alipofika hivi leo. Na nataka niseme ya kwamba akizungumza hivyo yeye huwa hajakumbusha mtu kwamba ni maskini. Lakini nataka nichukue hiyo narrative nimwambie hiyo ndio narrative ambayo sisi tunawaambia ndugu zetu ya kwamba inawezekana. Haijalishi unapeleka mkokoteni leo, haijalishi unapeleka bodaboda leo, haijalishi wewe ni mama mboga leo uliyekaa kwa kibanda, haijalishi unakaanga samaki mahali popote pale, wewe ni kinyozi mahali pale, wewe labda ni mtu ambaye yuko kwenye matimbo huko, haijalishi kuzaliwa kwako ulizaliwa vipi, lakini tunasema kuna mwangaza mbeleni ya kwamba unaweza kuwa katika hali za uchochole, lakini unaweza kuwa mtu ambaye unaweza kuwa mtajika katika ulimwengu huu. Hiyo ndio maana yake. Kama alivyouza vitumbua gavana wa Mombasa, kama alivyouza mahamri Kisauni gavana wa Mombasa, na leo yeye ni gavana wa Mombasa. Kwa hivyo huo ndio ujumbe mkuu ambao sisi tuko nao kwa wananchi katika taifa letu la Kenya kwamba inawezekana. Si lazima babako awe alikuwa rais, si lazima babako awe alikuwa prime minister, si lazima babako awe alikuwa yeye ni alikuwa vice president, si lazima uwe ulizaliwa katika familia ya wanasiasa, but unaweza kuwa mtu mtajika katika Kenya hii na katika ulimwengu huu. Tumewaona wengi ambao hawakuwa chochote na hivi sasa ni kila kitu. Kwa hivyo nataka nikwambie Gavana Joho, usiseme ati watu wanakumbushwa umaskini wao. Nimekuchukua wewe as a living testimony. Nimekuchukua wewe kama mfano unaoishi hivi leo, kwa sababu hivyo ndivyo ulivyokuwa ukisema, na sidhani kama ulikuwa unawakumbusha, but ulikuwa unawaambia kwamba inawezekana. Kwa hivyo hilo nataka niliweke sawa kiasi hicho. La pili, ukisema ya kwamba wewe ni mtetezi wa watu wa Pwani, mtetezi ambaye unazungumzia development agenda, na watu wengine wanazungumzia vitu ambavyo havina maana, and you cannot engage with people who are talking non-issues. Let me remind you, Mr. Governor, that we are having a serious conversation as it is today in this country. And I want to tell you that please, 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 whatever you are talking, just think of this region, which is Coast, na useme tu ukweli ya kwamba hakuna utetezi ambao unauzungumza, because mimi nikikumbuka bandari, watu walipokuwa na misukosuko mpaka tumefika mahali tulipo hivi leo. Onyango wa Mombasa anateseka, Karisa wa Mombasa anapata tabu, Kamau wa Mombasa anateseka, Salim, Amina na wale wengine wote wanateseka ndani ya Mombasa kwa ajili ya bandari. Haujasimamisha kinywa chako ukaongea chochote. Sijui ni utetezi wa aina gani huo, bwana mtetezi wa Mombasa. Wakati Galana Kulalu, ardhi ile ilipokuwa inachukuliwa ikapelekwa mikononi kwa mabwenyenye, ikabinafsishwa kwa watu wenye uwezo, sikukusikia bwana mtetezi ukizungumza chochote kuhusu swala hilo la pwani. Wakati Watamu, wale investors ambao wanajenga ile 6 story building pale, na hivi sasa imesimamishwa kwa sababu watu wanataka mahongo, Mfadhili ametishwa, I mean investor yule ametishwa left, right and center katika serikali hii. Bwana mtetezi wewe wa wapwani, sijakusikia ukiongea chochote. Wakati utalii unakufa, utalii wa mfuo na utalii wa mbuga unaimarishwa, Masai Mara, ukienda huko juu juu huko, lakini wakati utalii wa mfuo umezorota na kudorora na uko katika kitanda cha mahututi, wewe sijakusikia bwana mtetezi ukizungumzia chochote. Leo nataka nikukumbushe ya kwamba unasema unasapoti BBI. Kama kweli wewe unazungumzia umoja wa wapwani, kama kweli wewe ni mtetezi wa wapwani, kwa sababu ushapigia upatu BBI mpaka imefika hivi sasa iko kwa counties, na kuomba ufanye mikutano ama uungane nasi, manake twaenda Lamu na tutaenda Tana River, Taita Taveta, na tutazunguka hiyo pwani kuwaambia ndugu zetu wa Lamu County, ma MCAs, ya kwamba Lamu inaenda kupotea BBI itakapopita. Kwa hivyo kama wewe ni mtetezi, tu join na tuende tuwasaidie, kwa sababu hivi sasa we cannot amend anything, but we can give direction to our MCAs to shoot down the bill at the county level. Kwa hivyo mimi nataka nikwambie bwana mtetezi, ungana na watetezi kina Aisha Jumwa, kina Owen Baya, kina Mohamed Ali, kina Hassan Sarai, kina Tayari, kina Mwashetani, kina Mvurya. Ungana na sisi tutetee kaunti zetu na kuwa kielelezo kwa kuambia kaunti ya Mombasa iangushe hiyo bill kwa kusimama na Lamu County, iangushe hiyo bill kwa kusimama na Tana River County, iangushe hiyo bill kwa kusimama na Taita Taveta County. Kama kweli wewe ni mtetezi, kama kweli wewe si kibaraka, kama kweli unasimama na ukweli wa watu wa pwani, kama kweli unapenda maendeleo ya mtu wa pwani, jitokelezee kama alivyotokelezea Nanok. Hata kama yule mtume ambaye anahubiri maneno ya uongo, the prophet of doom, mbele yake Nanok alimwambia ya kwamba haitawezekana. Kwa hivyo wewe nataka nikwambie, simama kidete kama unavyopiga kifua na mambo yasiyokuwa na maana na msingi. Simama kidete, challenge the authority, ambaye wa kwanza ni huyo unayemwita babako wa kisiasa. Mwambie machoni pake kwamba haitawezekana, kwa sababu Lamu inaenda kuanguka, inaenda kuanguka Tana River, inaenda kuanguka Taita Taveta. Kwa hivyo wewe kama mtetezi wa Mombasa unasimama na kuambia baraza la Mombasa kwanza, County Assembly of Mombasa, iangushe in solidarity with Lamu, Tana River and Taita Taveta, and the rest of us will follow. Kwa hivyo kama kweli ni mtetezi wa haki, simama useme kidete, lakini kama ni empty threats, kama ni majigambo, nilikwambia from day one, we are not boarding. We are not boarding and you don't have the monopoly ya kusema ati wewe ndio utasema Mombasa Kenya pwani usikizwe. Tunataka tukwambie, nimekupa challenge, tetea kaunti za pwani. Kama wewe ni mtetezi kama sisi, simama uongee kiume kama wanavyosema kiume, na umwambie kabisa, hata shetani asimame mbele yako, simama na ukweli, umwambie haitawezekana, and BBI is not a priority and BBI will kill our economy at the coast. Kwa hivyo mimi nataka nikwambie hayo ndio maneno ambayo nilikuwa nataka niyazungumze hivi leo. Sababu za kusema eti ho mnafanya hivi sijui, let me tell you, kwa nini unajibabaika kwanza? Huyo ambaye unataka asimame ama akujibu hawezi kukujibu because anakujua. I'm so sorry for that. He will never answer your empty threats, na sisi ndio tutakurudisha kwa line vizuri, ujue ya kwamba hatutanunua uoga, ujue ya kwamba tutaongea na watu wetu vizuri, tunaelewana. Kwa hivyo nataka nikwambie Mr. Fake Defender wa watu wa Coast, sasa hakuna mtu ambaye ni mjinga tena. Ndio maana Bob Marley alisema you can fool some people sometime, but you cannot fool all the people all the time. Good day.